Mademu hamna, mademu wapende watu machizichizi, mademu watu wapende watu wa kujitotoa. Nilibakwa na wamama watatu.
Ilikuwaje kwaje?
Kiasili mimi ni mchangamfu. Kipaumbele changu mimi sio peace. Kwenye sanaa kila mtu anakuwa na kipaumbele chake, mwingine pesa, mwingine peace, mwingine kwa fame.
Yes bwana, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Mimi ni Perfect K Msela Makini, na hapa pembeni yangu yupo Mr. Mwanya, moja kati ya comedian ambao anafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Nakuaje bro?
Shwari kama kawa.
Kama kawa mzuka.
Kabisa mzuka.
Nakuona mwanangu umenyuka nini, umependeza.
Yeah, kinya.
Unazingatiaga nini ukiwa maeneo kama haya?
Nachozingatia mimi ni kwamba nihakikishe niwe na credit ya kutosha kwa sababu dharura ni nyingi. Likatokea lolote mwisho wa siku ukaumbuka na isitoshe mtu tayari ushakuwa una jina, mambo yakawa mengi bure. Kwa hiyo ninachozingatia mimi ni kupendeza na kuwa na credit basi.
Mtu anategemea labda kukutana na Mr. Mwanya aone ile vest, sijui vest yako fulani ya blue ile, aione, aone ki nani fulani ambacho unavaaga vile.
Yaani watu lazima waelewe kwamba kuna maisha nje ya sanaa. Sanaa inabaki kama sanaa, amini kama kazi, lakini pia mimi pia nina maisha yangu nje ya sanaa. Kwa hiyo watu lazima wajue kwamba Mr. Mwanya waga anaishi naye.
Anaishi.
Yeah.
Wewe upo single mzee baba?
Sema kwamba katika kutafuta kwako maisha usisahau kuishi.
True story.
Kuhusiana na usingo, ya niko single. Kila mtu yuko single.
Upo single kweli au kama unaita zile issue tu nipo single afu mwisho wa siku
Amna, niko single. Sio kwamba kuna mtu labda namkataa na nini, niko single.
upo single.
Yeah.
Sawa, tuje kwenye issue ya tuzo sasa. Tuzo si umeziona tuzo zetu zilizotoka?
Ya tuzo nimeziona.
Wewe kwa maoni yako, kwa sababu tunaona kelele zimekuwa nyingi sana, wasanii wanalalamika kwamba kama zipo sawa. Wewe kwa maoni yako wewe unaweza ukatuambia nini?
Kwa maoni yangu mimi ni kwamba wamejitahidi kwa kadiri walivyoweza na wakaishia pale. Though kuna makosa ambayo mimi naweza nikayatem kama ni makosa madogo madogo, lakini kwa sehemu kubwa sana wamejitahidi mno mno. Na imekuwa changamoto kwa sababu kumekuwa na vipaji vingi sana ambavyo vimefanya poa. Lakini pia tukizungumzia miziki, pia miziki mizuri imekuwa ni mingi. Kwa hiyo mpaka mwandaaji anachanganyikiwa. Sijui umenipata vizuri. Kwa hiyo changamoto ni ndogo ndogo hazikosi, nafikiri hivyo.
Kwa upande wa comedian, nyie mnaweza mkapeleka malalamiko labda na nyie muandalie tuzo zenu au namna gani?
Ni kitu kizuri. Ujue tuzo zina boost kwa namna moja ama nyingine kwamba yes, natakiwa nijitahidi ili basi niweze kunyakua au kwa hiyo tuzo ni muhimu sana. Tuzo ni muhimu na comedian tuwe wazi tu, tunatamani kama tutaonwa siku moja basi na sisi wenyewe tuwekwe kwenye hizo categories kwamba yes, mchekeshaji bora waliofanya poa hivyo, wa kiume wa kike hivyo. Ni kitu kizuri sana. Tuzo zinatia sana hasira ya kufanya kitu kizuri always. Na hata katika mataifa ambayo yameendelea wana hiyo system. Na ndio maana unakuta kila leo wanakuwa na vitu vipya, ni kwa sababu ya michakato kama hiyo. Kwa hiyo ni kiu yetu, ni maombi yetu kwa Baraza la Sanaa, lakini pia waziri mwenye dhamana ya michezo na burudani atuone na sisi comedian katika kipengele hicho, ili basi sanaa kuna mambo nyingine izidi kukua.
Wewe nani kwanza aliyekuinspire kuingia katika comedy?
Okay, mimi binafsi kiasili mimi ni mchangamfu. Kwa hiyo be inspired, siwezi nikaweka guarantee kwamba nime be inspired na mtu fulani, kwamba nimekaa nikimtizama sana mtu fulani na ndo alionifanya mimi niingie. No. Lakini mimi mara baada ya kumiliki simu kubwa na ile asili yangu mimi ya uchangamfu, nikasema yes, it's my time sasa ya kujaribisha kuweka vitu vyangu kwenye mitandao ya kijamii. Na mara baada ya kuweka nikafanikiwa sana. Kwa hiyo niseme tu nime be inspired by mimi mwenyewe tu mara baada ya kujijua kwamba nina uwezo wa kufanya na nikaonekana.
Tunaona sasa hivi Mr. Mwanya na comedian wengi. Wewe sasa mara nyingi nakuona labda uko karibu na kuna Marioo na wasanii wengine wengine. Ile inakuwaje kuwaje?
Ile ni kwamba amini wachekeshaji tumeenda mbali zaidi, tumekuwa ni wapenyesha mziki. Kwa hiyo kwa sababu mimi natazamwa na watu wengi, kwa hiyo mimi nikishakuwa nimeweka mziki wa msanii fulani kupitia maudhui yangu, yule msanii mitandao yake ambayo inahusu mziki, kwa mfano kama Spotify, Audiomack, Boomplay, inakuwa inatingishika kwa maana ya kuchezwa, kwa maana ya kufanikiwa sana, kwa maana ya kupata streams wengi zaidi. Kwa hiyo hii tekniki wasanii wameona ni kitu kizuri, na ndio maana tupo nao karibu. Kwa hiyo tupo nao karibu kwa maana ya kazi.
Biashara.
Hiyo imekaa kibiashara. Mr. Mwanya, nina wimbo wangu, naomba unifanyie hivi. Yes, mimi nikifanya basi unakuta watu wangu wana be attracted na ule wimbo wake. Mwisho wa siku mitandao yake inacheza, anaingiza pesa. Sio nipata vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni biashara, na ndio maana tumekuwa tuna mahusiano mazuri.
Comedian wengi wa Bongo Wamekuwa mpaka labda wawe design fulani, kama wengine wanatengeneza vitumbo, kama sasa hivi unavyotumia ile kivesti chako, yani mpaka wawe vile ndo wachekeshe. Wakati tunaona mbele kuna watu wako fresh, wako smart kabisa na wanachekesha. Kwa nini nyinyi mmeamua kutumia hiyo?
Ni uniqueness and brand. Mimi binafsi niko tofauti kidogo. Vest imekuja tu, lakini nimekuwa nikicheza pia karakta nyingi sana bila vesti na nimekuwa nikichekesha. Ila nafikiri ni brand. Mtu kuitafuta brand. Unajua brand inaweza ikatafutwa kwenye vazi, inaweza ikatafutwa kwenye jina, inaweza ikatafutwa kwenye namna fulani ya body language, au inaweza ikatafutwa kwenye aina ya location ambayo mtunzi anaitumia. Mimi nimekuwa nikicheza cheza kote. Yeah. Kwa hiyo ni katika kutafuta brand. Yaani hata tusiweke complain nyingi kwamba kwa nini, ni katika kutafuta brand. Na maana mtu mwingine ana mandala makubwa, kwa hiyo unajua ili atambulike kirahisi kwamba fulani mwenye mandala makubwa, yes.
Mwenye mandala.
Mwenye lishati likubwa au mwenye sijui anavaaga sijui boxer kichwani. Yaani ni katika kutafuta brand, kujitofautisha. Na hii inakuja mtu unavyoona ni ngumu kujulikana. Kwa hiyo unaamua mfanye extra forces. Lakini hao pia ambao unasema hawatumii hizo, unakuta yeye yuko moja kwa moja. Rudi nyuma kidogo, unakuta alihangaika kweli mpaka akawa vile. Alafu akishakuwa vile, akishajulikana basi ndo anakuwa flexible, anaweza akafanya chochote, anaweza kufanya chochote wakati wowote na akajulikana na akaonekana.
True story. Ila nyinyi wachekeshaji nasikia bwana mnakula sana pisi.
Hizi nini peace? Sasa kila mtu
Pisi zina, yaani unajua pisi zinapenda kuchekesha.
na kipaumbele chake. Yaani sio wachekeshaji, wasanii, waigizaji, kila mtu na kipaumbele chake.
Ila wanasema asilimia nyingi nyingi ni nyie comedian kwa sababu sinajua pisi zenyewe zinapenda kucheka.
Mademo hamna, mademo wapende watu machizichizi, mademo watu wapende watu wa kujitotoa akili.
Wewe ushakuta ugumu kwenye issue labda kupata pisi hivi?
Mimi mademo sipati, serious. Sijui uchekeshaji sijui napata mademo. Hamna, ndio kwanza mimi naonekana kama kituko. Siwezi kudate na ule Shubamiti, ana mwanya kama uchochoro, sijui kaka gani, sijui vimbaombao, sijui vini. Yaani hivyo mademo si wachekeshaji hawatukubali.
Wewe ushafikiria
Kuacha.
kuacha hii issue ya kuchekesha ili upate zako pisi?
Sijawahi kufikiria kwa sababu uchekeshaji mimi unipunguzi chochote kwenye maisha yangu. Ndio kwanza unaongeza kila siku, unaongeza kitu kipi. Kwa hiyo sijawahi kufikiria kabisa, lakini pia napenda.
Kwa hiyo wewe unapenda kukabila pisi ili mradi uchekeshe.
Hapo sijakuelewa, njoo tena.
Kwa sababu umesema pisi hazitaki watu ambao wanachekesha, au sio?
Yaani mimi kipaumbele changu mimi sio peace. Kwenye sanaa kila mtu anakuwa na kipaumbele chake. Mwingine pesa, mwingine peace, mwingine kwa fame, hivyo.
Mr. Mwanya anatakiwa awe vipi?
Awe tu serious. Awe tu serious, awe na moyo, lakini pia awe na uthubutu. Akishakuwa na hivyo vitu tunafanya naye kazi. Mimi siangaliagi sana pesa. Angaliaga sana tu seriousness ya mtu.
Ni tukio gani ambalo lishawahi kutokea ukasema da kweli hii ya leo aje
Nilibakwa na mama watatu. Nilibakwa na mama watatu. Walinisumbua sana.
ilikuwaje kwaje?
Lakini nachoshukuru Mungu ni kwamba hawakunipa maradhi. Nilikuwa natoka shule, mama mmoja akaniita akasema yes niko poa nini na nini na nini. Alikuwa na mashosti wake. Si unajua kuna matukio mengine mtu anayafanya ni hakutarajia kuyafanya, lakini mara baada ya kukuona anaamua kuyafanya. Kwa hiyo nilikuta tukio la design hiyo.
Nje ya kipaji chako cha kuchekesha, kipaji gani kingine ambacho una
Mimi ni mwalimu by professional, mimi ni mwalimu mzuri tu wa mathematics. Kwa hiyo leo ukisikia nimeacha kufundisha basi niko sehemu nyingi kuchekesha, niko sehemu fulani nafundisha kabisa, nimeshika chaki.
so wanafunzi ndio watavunjika mbavu.
Naamua wao sasa. Mimi nasimamia majukumu yangu ya kufundisha. Yaani wao wacheke kwa nini watajua wao.
Mr. Mwanya, la kumalizia malizia.
Neno la mwisho, mimi nawapenda sana mashabiki zangu, waendelee kunisupport. Tulikotoka ni mbali, tulipo yes, tuna enjoy. Tunapoelekea sasa huko ndo kuzuri zaidi. Kwa they have to keep subscribing, liking, comment na vitu kama hivyo.
Bana fresh bana, shukuru sana. Yes, huyo ni Mr. Mwanya, tulikuwa tunapiga naye story mbili tatu, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Kama bado hujasubscribe kupitia Lokoma TV, basi fanya subscribe sasa hivi. Minute Perfect KM Sela Makini. Tukutane next time. Bye bye.